Katika hotuba yake, Dr. Shein amesema kuwa ni wajibu wa kiongozi kuhakikisha pale anapotoa ahadi yake basi huitekeleza na kusifu moyo wa mbunge huyo kwa kutoa kiasi cha fedha zipatazo shilingi za Kitanzania milioni 192 kwa ajili ya kununua gari hizo.
Kwamba aliwaahidi wana CCM na wananchi wa jimbo la Mfenesini, moja katika ahadi zake ni kununua gari hizi kwa ajili ya jimbo. Mungu kamjalia akampa uwezo, kazinunua gari hizi 8 na leo amezikabidhi kwenye Chama cha Mapinduzi. Na kasema wazi, yote mmemsikia, kuanzia leo si zake, gari za CCM na zinaingia katika hesabu ya bodi ya wadhamini wa CCM.
Dr. Shein amempongeza mbunge huyo kwa kuendeleza na kudumisha mashirikiano ya dhati kati yake na wananchi wa jimbo hilo sambamba na mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya mbunge na mwakilishi wa jimbo hilo. Ameongeza kuwa kiongozi ni lazima apende kuwasikiliza wananchi wake pamoja na kufanya kazi na watu.
Kiongozi lazima apende kusikiliza watu, lazima apende kuwaona watu, na lazima afanye kazi na watu. Ndio sifa za kiongozi. Asiyefanya hivyo hana sifa za uongozi. Anautaka uongozi lakini unamshinda kwa sababu ya vigezo vya uongozi.
Makamu mwenyekiti huyo wa CCM Zanzibar amewataka wana CCM na viongozi wa chama hicho pamoja na wananchi wa jimbo hilo kuendelea kuwaunga mkono na kuwa nao viongozi hao wa jimbo hilo ili Mfenesini iwe mpya na izidi kunawirika, na kuwaeleza kuwa hawakufanya kosa kumchagua mbunge huyo. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa gari hizo zitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la ajira kwa vijana na kueleza imani yake kuwa gari hizo zitaendeshwa vizuri na zitatunzwa, na kueleza kuwa jambo hilo liwe mfano kwa viongozi wa majimbo mengine hapa nchini. Katika sherehe hiyo, Dr. Shein naye kwa upande wake amemuunga mkono mbunge huyo wa jimbo la Mfenesini kwa kuahidi kuzilipia bima gari hizo zote 8 ambazo zilikuwa bado hazijalipiwa bima, lakini tayari taratibu zote nyingine zilikuwa zimeshafanyiwa.
Mimi nitatoa fedha taslimu za kuzilipia bima hizi gari 8.
Aidha, Dr. Shein amewaeleza wananchi wa jimbo hilo kuwa barabara za ndani zilizopo katika jimbo hilo zitatengenezwa, huku akieleza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ujenzi wa barabara kuu Unguja na Pemba, sambamba na ufumbuzi wa tatizo la maji kwa mkoa wa Mjini Magharibi, na kusema kuwa karibuni tatizo hilo litakuwa historia. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameendelea kuwaeleza viongozi wa CCM kuyaeleza mafanikio yaliyopatikana ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na nyinyi viongozi wenzangu, mkiwa majimboni huko museme yale tuliyofanya yale na mazuri, muyaseme viongozi, wananchi wayasikie na wanachama CCM wayajue, kwa sababu kama hatusemi hakuna wa kusema. Hawa wenzetu kazi yao kuponda tu, wao kazi yao waponde, wabeze basi.
Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar ameelezea mashirikiano mazuri yaliyopo kwa viongozi wa chama hicho majimboni mwao na kuahidi kufanya kazi kwa mashirikiano na kuwataka wana CCM wasikubali kusikiliza kasumba kutoka katika baadhi ya vyama vya upinzani. Mapema mbunge wa jimbo hilo Kanali mstaafu Masudi Khamis amemkabidhi kadi zote 8 za gari hizo Dr. Shein.
Ni siku yangu ya furaha, ninautua mzigo mmoja mzito kweli. Nilitoa ahadi, na mara nyingi mimi binafsi toka nimezaliwa nikitoa ahadi natoa ile ambayo nahisi nitaiweza.
Nao viongozi wa CCM mkoa, jimbo, wilaya pamoja na wana CCM wa jimbo hilo katika maelezo yao wametoa pongezi kwa Dr. Shein kwa kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato. Katika maelezo yao, viongozi hao wametumia fursa hiyo kumpongeza Dr. Shein kwa kutekeleza ahadi yake kwa vitendo ya kuwapandishia mshahara wafanyakazi wa sekta ya umma kuanzia mwezi wa April, ambapo tayari ameshatekeleza na wafanyakazi wamepongeza hatua hiyo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.